Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu na kushuhudia matendo yake makubwa aliyonitendea. Ilikuwa siku ya Jumatatu, niko nyumbani usiku saa 3, nilikuwa nafanya maombi. Ghafla nikawa nasikia mguu unawaka moto. Huo mguu ambao unawaka moto umeanza kunisumbua toka 2020.
Mguu upi, wa kushoto au kulia?
Wa kushoto. Nilikuwa natembea, ghafla nikawa kama nimejikwaa, yani nikahisi kama mguu umeteguka. Nilipoenda hospitali wakaniambia hauna shida yoyote, hauna tuta yote kwenye mguu, kwa hiyo mifupa na mifupa inasagana.
Jibu la hospitali nasema mifupa ina
Nikaanza inasagana. Nikaanza kutumia dawa, ameniandikia sindano, ananishauri kula makongolo, sijui bamia, nimetumia sana lakini haijasaidia. Ilifika hatua siwezi kusimama ndani ya dakika 5. Nikienda haja ndogo, yani najisaidia kama mwanaume, siwezi kuchuchumaa. Lakini namshukuru Mungu, wakati nafanya maombi siku ya Jumatatu usiku nilianza kutapika. Nilipotapika huku mguu unawaka kama moto. Sasa nikawa najiuliza huu moto tena unatokea wapi? Nikadondoka chini. Nilitapika sana, nakuja kushtuka hivi, mtumishi naye akanipigia simu. Nasema kwani mtumishi naye ananiwaza huku navyoteseka? Nimekuja kuangalia mguu ukawa umetoka alama. Ile alama ndio nikawa naishangaa ni alama gani? Sasa nikaona kama weupe weupe. Nilivyominya
Tufafanue vizuri. Mtumishi alikupigia simu, mtumishi gani?
Pastor Alex
Akawa anasemaje?
akaniombea, akanifungua pale. Ghafla nikaona kwenye mguu wangu kuna alama, yani kama nimechapwa na fimbo kwenye mguu ambao unauma wa kushoto. Lakini naona kama kuna kitu cheupe ndani. Nilipokuja kuminya hivi, ilitoka sindano ya kushonea ile ya mkono ile. Toka hapo sijaumwa mguu. Yaani nikawa natembea nafanya hivi, nasema mbona huu ni muujiza? Yaani siamini hiki ni nini? Yaani mimi sikuwaza ile sindano, niliwaza nimepona. Nikaenda bafuni nikasema ngoja nijaribie zoezi la kuchuchumaa. Nachuchumaa, nanyanyuka. Yaani nikuta napiga kelele, mwanangu alishangaa, mama kuna nini? Wapangaji wenzangu wakawa wanakuja, nasema niacheni. Au umechanganyikiwa mama Brighton? Nikamwambia hapana, sijachanganyikiwa, mwenzenu ni mzima. Yaani nimefurahi, yaani nilikuwa siwezi chochote, mguu nauma hadi nyonga. Yaani kusimama hata kanisani nilikuwa nikija siwezi kusimama kwa muda mrefu, lakini namshukuru sana Mungu. Hakika kanitendea.
Sasa sindano iko wapi? Umeitupa. Picha ile iko wapi ulinirushia?
Nilikutumia picha.
Wewe umeifuta.
Ninayo.
Ilionyeshe. Put on the camera there.
Hizi hapa.
Nilikuwa kuna maji nilikwambia nikayaombea, nikakwambia osha huo mguu.
Ndio.
Hii hapa. Nenda sasa kwa yule. Zoom papa. Na tuna video kamera ya kimataifa ina zoom. Sema hilo unapitia linalofanya unalia kila wakati. Wachawi wanaweza kukuwekea uvimbe. Wachawi wanaweza kukuwekea umaskini. Wachawi wanaweza kukuwekea roho ya kukataliwa.
Amina.
Wachawi wanaweza wakaweka ukuta tu mbele yako hivi. Kila unapotaka kwenda namna hii inakataa.
Amen.
Sema leo wapigwe kwa jina la Yesu. Amina, ubarikiwe.
Amina.
Tusimame juu kanisa tumshukuru Mungu. Sema Bwana Yesu, ni wakati wangu na zamu yangu, nitendee na mimi Bwana. Ninajua uko mahali hapa. Chochote ambacho adui ameweka kwenye maisha yangu, ni muda wake kiondoke, kiniache kabisa, katika jina la Yesu. Tuseme kwa sauti kubwa amen. Sema tena amen. Haleluya. Haleluya.